Yes, bana, mambo vipi, inakuwaje? Karibu tena kwenye Recap na Mando. Mimi naitwa Elmando Pablo Escobar, nyuma ya kamera ni mwanangu anaitwa Samir Kaka. Tuko hapa kwa ajili ya kukuletea stories za kiburudani. Of course, leo ni siku ya Jumatano. Finally, kwa mara ya kwanza nimemwona Marioo anavuka mipaka ya Tanzania kwa ajili ya kwenda kufanya show. I'm not sure kama Omari alishawahi kufanya show nyingine Kenya. Kuhusu Marioo tumeongea sana, yaani tumepiga kelele sana. Yaani mimi kwa level ya Marioo, Marioo alichelewa kufanya haya, anatakiwa atafute show hizi nyingi sana. Alichelewa kwa ukubwa wake, mziki wake unavyofanya kazi, mziki wake Kenya watu wanaujua muziki wake kuliko kumfahamu Marioo. Ukubwa wa Marioo, alichelewa sana. Marioo ni king wa hii generation, hakuna doubt. Yaani kama kuna mtu atakuja na sababu, mimi sote nieleweshaje nimuelewe? Kwenye hiki kizazi Marioo ndio ufalme, king of new generation. Ajabu sana msanii ambaye sisi tunamuona kama kiongozi wa hiki kizazi hana show nje ya mipaka ya Tanzania. Yaani hata unakuwa na maswali ya kujiuliza. Juzi wakati uko Kenya nimeona amekaribishwa, amepewa bendera ya Kenya, kavalishwa, lakini kapewa ombi, tunataka utusaidie kutangaza muziki wa Kenya. Hiyo kauli hawezi kupewa mtu ambaye hana impact. Nenda kasome komenti za mashabiki wa muziki wa Kenya, ndio utaelewa nini ambacho Wakenya wanamaanisha, ndio unaelewa nini ukubwa wake. I think Marioo kajifunza kitu, kaona namna alivyo mkubwa, kaona namna alivyopokelewa na watu wanavyoulizwa, yani the way watu wanavyompa jukumu kubwa la kutangaza muziki wa Kenya. Ameona ukubwa wake, anataka tufanye nini sisi? Tupige kelele, tuimbe, tupige kelele, tuchukue rumba tuanze kupiga kelele. Marioo ni msanii mkubwa? Haipo. Hiyo ni fundisho kukuonyesha wewe ni msanii mkubwa bro. Nini cha kufanya? Fanya vitu kwa level yako. Yaani watu wanazungumzaga labda international ni Marekani au Uingereza au Ulaya. Hapana. Marekani ni nje ya eneo, ya community, ya country, mipaka ya nchi yako. Hiyo ni kimataifa. Kwenda kufanya show Zimbabwe, kufanya show Ushelisheli, kufanya show Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, hiyo ni kimataifa kaka. Nje ya mipaka ya nchi yako huko kimataifa. Yaani kimataifa haina taifa maalum kwamba labda mpaka ukafanya show Marekani. Unaweza tu ukafanya show zako kwenye mataifa ambayo yanazungumza Kiswahili, muziki wako unasikilizwa sana kaka. Imagine taifa kama Kenya, watu wanakuambia tunaomba ututangazie muziki wetu, tusaidie kupush muziki wetu, wape kolabo wasanii wetu. Wewe ni msanii wa kawaida? Huwezi kuwa msanii wa kawaida unapewa jukumu kama hili. Wape kolabo wasanii wetu wa Kenya, tutangazie muziki wetu, tunakukabidhi bendera ya Kenya. Yes, hiyo ni kuonyesha ukubwa wako ulivyo, my brother. You are big, wewe ni msanii mkubwa kaka. Msanii mkubwa lazima ufanye vitu kutokana na ukubwa wako. Lazima ufanye vitu kwa level yako watu wanavyokuchukulia. Huenda kwa sababu hautoki sana, huwezi kuona ukubwa wako. Wewe ni msanii mkubwa kaka. Yaani hiyo haina doubt. Yaani hapa Tanzania ushafanya. Yaani wewe ni msanii mkubwa. Sasa hivi even hata ma brothers wakubwa wanawinda collab na Marioo. Miongoni mwa wasanii pendwa Tanzania. Ukitaja wasanii pendwa Tanzania, huwezi kuondoa jina la Marioo. Huwezi. Ukiondoa jina la Marioo, wewe utakuwa na chuki. Nilipata hiyo taarifa, kuna mtu promoter mmoja aliniambia, alikuwa yuko nje, nikamuuliza, ina maana nyie mnawaita wasanii wa Tanzania, si ndio? Kwa nini hamjawahi kumchukua Marioo? Yule ni promoter. Kwa nini hamjawahi kumchukua Marioo mpeleke kwenye mataifa akafanye show? Akasema Marioo ana demand hela kubwa mno. Yaani Marioo ana demand hela kubwa anayolipwa Tanzania iwe kama anayolipwa Tanzania au zaidi anayolipwa Tanzania. Anashindwa kuelewa unapotoka nje unaenda kutafuta mashabiki wapya. Nilizungumza kwenye Afro Nation, wasanii wengi kwenye tamasha la Afro Nation na matamasha mengine mengi makubwa hawalipwi, wanaenda kwa lengo la kujitangaza, kupata mashabiki wapya, kupata platform mpya, kupata mashabiki wapya. Mfano tukatolea mfano Super Bowl, mimi sikumbuki zingine kama wasanii wanalipwa, lakini najua Super Bowl ya Rihanna na Usher Raymond hawakuwahi kulipwa. Hiyo imeandikwa kwenye article, imeandikwa na website na blogs nyingi Marekani. Hawalipwi kwa sababu msanii akishuka kwenye hiyo platform, even nyimbo zake zinaanza kutrendi upya kwenye Billboard, kwenye chati kubwa, zinaingia kwenye Spotify, zinaanza kutrendi, kutengeneza numbers mpya.
Ndio maana wasanii wanakimbilia platform kama hizo, kwa sababu wanaenda kujitangaza, wanaenda kutangaza muziki wao, hawadimandi chochote. Platform ukipata, nenda kajitangaze, nenda kauze biashara yako ya muziki. Kwanza inaonyesha thamani kwamba wewe bado uko kwenye game, kwa sababu watu wanakuthamini. So msanii kama unaitwa kwenye show nje, una demand kiasi kikubwa cha pesa, maana yake unajichimbia kaburi mwenyewe bila kujua. Utapataje mashabiki wa nje ya Ulaya kama uendi kwenye hizi platform? Matamasha makubwa wasanii huwaga hawalipo, wanapewa platform, wanajitangaza. Lakini msanii Marioo alikuwa na demand kiasi kikubwa cha pesa, watu wakaachana naye. Leo hii tunazungumza, Rayvanny alifanya media tour Ulaya, akaenda mpaka Marekani, kapata mpaka ma endorsement. Exposure bro. Rayvanny msanii wa kwanza kupata endorsement Marekani. Exposure aliipata kwa sababu alikuwa anajisacrifice. Anaenda Paris Fashion Week Fashion Show, anaenda anazurura tu, mnaona kama zezeta fulani, lakini mtu anatafuta platform, exposure. Diamond mara ngapi ameenda kukaa Paris, kukaa London, kukaa Paris, kukaa Dubai bila sababu tu, yupo kule tu, mara anatokea kwenye mafashion, anatokea kwenye nini. Exposure, kukutana na watu wapya, kupata mashabiki wapya. Huwezi kuwapata bila sacrifice kaka, huwezi kuwapata bila kutoboka mfuko. Sasa huyo promoter anasema tulimwambia Marioo aje afanye show, akadimandi pesa kubwa, akaachwa. Ndio sababu Marioo hapati show nje. Ile interview ipo YouTube, nenda YouTube wa Bongo5 kasearch ile interview ipo, Ledna anaongea. Sasa kama una demand pesa kubwa, utapataje exposure ya kutangaza muziki wako? Juzi nimeona kuna watangazaji wanazungumza Kenya. Niliona Kenya kuna podcast moja inafanyika. Marioo anasikilizwa Kenya, ila Wakenya hawamjui. Yes, wenzetu wamenyoka, wanaongea ukweli. Sisi kumwambia msanii ananuna, kwa nini? Hiyo ni kejeli kubwa sana kwa msanii level ya Marioo, ambaye sisi tunaamini ndio king wa new generation Kenya. Wanasema hivyo, tunamfahamu Marioo, muziki wake tunausikiliza sana, ila hatumjui. Hiyo ni Kenya hapo. Hujaenda Uganda, hujaenda Rwanda, hujaenda Burundi, hujaenda Kongo, hujaenda Msumbiji na mataifa mengine ambayo watu wanazungumza Kiswahili. So we need this. Yani hii tunahitaji sana. Tunahitaji hivi vitu sana Marioo. Shout sana my brother. Kiukweli kama umeamua kuchange hivi tunataka tuzione sana. Nimeona umeanza kuingia studio na wasanii kutoka Kenya of course. Shout sana my brother Omari. Lakini pia nikaona umefanya remix ya Mtoto Kauta ile ya Jaiva kwa 2024. Ukitaja nyimbo tatu ambazo zimefanywa challenge na zimesikilizwa sana Nigeria, huwezi kuitoa hii Mtoto Kautaka, Kautaka ile ya Jaiva. Sijajua jamaa aliwini wapi ile sound. Ile sound I think imewateka sana wa Nigeria. Ni miongoni mwa wimbo ambao umeshika nafasi ya kwanza kwenye chati nyingi za digital Nigeria. Apple Music umefika mpaka namba 1. YouTube umetrend I think si mpaka namba ngapi? iTunes umefika mpaka namba 1. Kautaka Nigeria. Wote tumeona, wote tunapita kwenye TikTok. Naelewa makomedian wakubwa, ma content creator wakubwa Nigeria, ma influencer wakubwa Nigeria walivyofanyia challenge wimbo Kautaka wa Jaiva sana. Yaani ni miongoni mwa nyimbo ambazo Jaiva zimeenda bila yeye kutumia nguvu even hata ya promo. Ndio maana tunasema ngoma kubwa, ngoma kali haihitajiki promo sana. Kautaka ni wimbo ambao umeshika chati kubwa, umeshika mpaka namba 1 iTunes na Apple Music kuliko wimbo wowote kutoka Tanzania ambao umefanya vizuri Nigeria, kuliko wimbo wowote kushika chati. Nielewe hiyo, lazima tuongee tu ukweli. Chati zipo, zitusha posti sana. So Marioo, tumia akili. Nimeona kafanya remix Kautaka. Kwa ukubwa wake of course watapush. Hiyo ni akili ya kutafuta soko la kimataifa. Hata wasanii wengi wakubwa waoga wanakimbiliaga remix ya ngoma kali. Tunaona Burna Boy, Shwalabam, Jason Derulo, Komasava, Chris Brown, Mona Lisa, Travis Scott, Water ya Tyla, Selena Gomez, Calm Down ya Rema, Justin Bieber, Essence ya Wizkid. Hiyo nakupa mifano tu.
Mastaa wakubwa wanavyotaka remix ya ngoma kubwa. So Marioo, hii ni akili ya kibiashara. Kautaka ni wimbo ambao umefanya vizuri Nigeria, still mpaka sasa hivi unazidi kufanya vizuri. Juzi nimemwona Dijaru Warungu yuko Lagos, anasema Kautaka ni wimbo ambao unachezwa sana kwenye TV za Nigeria. Kautaka ni wimbo ambao unachezwa sana kwenye TV za Nigeria. Kautaka. Nilitaja ngoma tatu ambazo zimefanya vizuri Nigeria. Ngoma ya pili ambayo imefanya vizuri ni Komasava. Hiyo haina ubishi bro. No doubt. Yaani hiyo imefanya vizuri ingawa sijafuatilia data chati za Apple Music na iTunes kwa Nigeria. Ya tatu ni hii ya Jux, Ololufemi, inafanyiwa challenge Nigeria like never happened before. Maendeleo bwana. So nimemwona Marioo amefanya remix, akili ya biashara. Akili ya biashara ndio natakiwa wasanii wao hivyo.